Hadi sasa Ruto akufe kibahati mbaya yenye najua iwezi fanyika. Hadi sasa hii mimi niangalie TV breaking news. A deputy president amekuwa president. Ati Muriega regi. Muriega. Kukaa na Gachagua ni dangerous kuliko kukaa na shetani kwa room moja. Ati saa hii Raila venye amekufa, ati president angekuwa huyu mwenye anavaa kama Mkongo, Martha Karua, huyu mwenye alikanyaga meza 207, ati ndiye angekuwa president. Yaani president tena ingerudi huku juu. Bwana Mungu aliona mapema. Na Ruto pia ni mkora kabisa, akaona hii kitu mapema. Majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Son and the Holy Spirit Ruto amen. Mimi venye mnaniona hapa, I think wengi wenu wananijua, na mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Kwa hivyo munisaidie kwa hiyo mbio, tunaenda kung'ang'ana watu watatu. Niko kwa kinyang'anyiro ya Orera Ward 2027 na tutakuwa watatu kwa debe. Ni mimi na Osama sitting MCA na Mbeumo Nuru Okanga. Kwa hivyo watu wa Jacaranda na wakishia, narudi na uongozi asubuhi na mapema. Mada ya kwanza, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada ya kwanza. Oh, Mr. Speaker, ningependa kusema hivi. Mr. Speaker, ningependa kusema hivi. Watu wengi sahi, kila mtu anakuja na uongo yake. Ati nimeota Raila. Nimeota Raila. Nimeota Raila. My friend, Raila alikuwa mzee mwerevu. Na Raila alijua kifo yake. Na Raila ametufanyia favor moja. Raila amekufa, amewacha Wajaluo kwa serikali. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi Raila ameniwacha kwa serikali. Na mimi nimeota Raila tena usiku wa leo. Raila ameniambia ya kwamba hapo mahali alituacha, hiyo ndiyo mahali itatupeleka Canaan. Ameniambia mtu mwenye tuepuke naye kabisa ni mtu ambaye anavaa koti kubwa. Huyo ndiye adui. Kwa hivyo Kenya tunajua vizuri, sisi kama Wajaluo tumekuwa nje ya serikali kwa muda mrefu, Mr. Speaker. Na saa hii Raila amekufa. Mimi Raila ndio nilikuwa naweza mpigia kura bure na nimwendee maandamano bure. Kwa wenye wamebaki, kazi kubwa inaweza fanya tu ni kupigia kura. Maandamano siwezi nikakuendea. Maandamano jiendee. Mimi nitakupigia tu kura na ni watch kwa balcony. Niangalie kama mbio imeanza Githurai 45. Naangalia nikiwa juu ya ghorofa. Mr. Speaker, kuna watu wenye walikuwa na stumu Raila. Kama Raila alikuwa hai, Mr. Speaker. Ati yo Raila amefanya hii, Raila amefanya hii, Raila amefanya hii. Saa hii Raila hayuko. Uko na nafasi ya kwenda kuchukua baba yako. Hakuja pia tu convince umuite baba wewe tulikuwa tunaita Raila baba.
Natembea.
Kwa hivyo Mr. Speaker, ni kazi ngumu sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Wakenya, huyu Raila sasa kwa kifo yake ndio watu wanaanza kujua ya kwamba Raila alikuwa amesimamia nini. Raila alikuwa ametuprotect Kenya vitu mingi sana zenye sasa Raila amekufa zimesimama, Mr. Speaker. Na mimi sina shida Mr. Speaker. Mimi hata Raila amenitolea hasara yenye nilikuwa naenda. Kila mwezi nilikuwa nalipa token juu ya Raila kwa sababu nilikuwa naenda kuwatch news nione Raila. Kila siku nilikuwa nanunua gazeti ya 100 nione Raila kwa gazeti. Sasa Raila amekufa, hakuna mtu mwenye anaweka kwa headline ya gazeti. Mimi si mjinga ninunue gazeti yenye iko na Gachagua akiwa headline. Mimi si mjinga. Kwa hivyo Raila amekufa na biashara mingi sana hii Kenya. Mimi TV yangu naye siwezi uza. TV yangu imebaki ya kazi moja ya kuwatch Tapki. Hiyo tu ndio nimebaki nayo. News ikifika na watch Tapki kwa radio wa, nini? Ramogi. Kwa sababu Mr. Speaker, wenye wamebaki Kenya kwa siasa, hakuna mwenye anaweza watch kwa Citizen. Mimi naweza watch ni Ruto. Mimi Ruto ndio naweza watch akienda Mount Kenya na Biblia kubwa. Akiwaambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hapo naweza watch. Naweza watch Ruto akienda Nyanza na maendeleo basi nane na ameenda na maendeleo Nyanza. Hiyo naweza watch. Lakini huwezi nidanganya Mr. Speaker. Ati mimi nikose tu masaa yangu, nikae kwa TV ni watch Rigathi Gachagua akiambia watu venye watu wa Mount Kenya wanafaa kupata shares. Siwezi kaa kwa hiyo TV. Kwa hivyo kifo ya Raila imetusaidia. Na mimi nataka kusema hapa leo, uongozi natoka kwa Mungu. Na leo nimeamini uongozi ya Ruto ilitoka kwa Mungu. Mr. Speaker, ukitaka kujua uongozi ya Ruto ilitoka kwa Mungu, Mr. Speaker, ati saa hii venye naongea Raila amekufa. Ati saa hii president wa Kenya angekuwa Martha Karua. Si yeye ndiye alikuwa deputy wa Raila. Ati Martha Karua ndiye angekuwa president. Ah, Mungu aliona. Mungu aliona. Ah, wacha nikubali tu venye Raila alishindwa. Wacha nikubali tu. Na hata Ruto ni mjanja. Alitoa hiyo mtu wa koti kubwa nyuma yake kitambo. Kwa sababu hata Ruto alikuwa anatuweka at risk. Ati Ruto sahii angekufa, ati Gachagua ndio president. Anorega. My friend. Tuache mchezo bwana. Tuache mchezo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, ati sahi Raila venye amekufa, ati president angekuwa huyu mwenye anavaa kama Mkongo, Martha Karua, huyu mwenye alikanyaga meza 207, ati ndiye angekuwa president. Yaani president tena ingerudi huku juu. Bwana Mungu aliona mapema. Na Ruto pia ni mkora kabisa, akaona hii kitu mapema, akatoa huyo mtu nyuma yake, kwa sababu Ruto sai Ruto ako na nyota. Kukaa na Gachagua ni dangerous kuliko kukaa na shetani kwa room moja. Very dangerous. Gachagua ukilala hata naye hujui atakufanyia nini. Gachagua anaweza kuiba hata kama uko hai. Gachagua hata anaweza umejua Gachagua anakasirika na hasira yake kwa roho. Hata anaweza kasirika kuume. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Ruto, congratulations kufukuza Gachagua. Kwa sababu saa hii president wetu ni mtu ambaye anaangalia vitu mingi, akili yake imechoka. Hadi saa hii Ruto akufe kibahati mbaya yenye najua haiwezi fanyika. Hadi sasa saa hii mimi niangalie TV breaking news. A deputy president amekuwa president. Ati Muriega regi. Muriega. Muriega regi. My friend, tuache uongo. Tuache uongo bwana. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya, William Samoei Ruto, nataka nikuombe ombi moja. 2027 kama ulikuwa unapenda Ruto, kama ulikuwa unapenda Raila kweli, weka picha ya Raila kwa debe. Weka picha ya Raila tena ushinde Raila. Tukuje tena na handshake. Mimi ndio nikusalimie. Hata mimi pia nikuwe minister. Na mimi kama unanipea kazi, nipee tu hii side ya polisi, polisi hii ya rungu rungu hii. Hapo ndio naweza manage. Na umake sure ukiniweka hapo kwa polisi, hapo mahali umeweka Raymond Omolo. Rungu za polisi unitolee Congo Forest, zile hazivunjiki. Zile ikipiga mkongo ya mtu haiwezi vunjika. Tear gas unitolee India. Ile inauma kabisa. Tear gas ya nikisimama hapa nikiruza Githurai 45, watu wote wanaingia Murang'a. Hiyo ndio tear gas nataka. Mimi hii tear gas ya China letea tu Wajaluo na Waluhya. Lakini hii watu leta ile ya India, ile imetengenezwa na Panadol. Mimi nataka kusema hivi, Mr. Speaker, saa hii ukisikia Mjaluo anasema Ruto one term. Mr. Speaker, mimi nimechoka na maandamano.
Na Raila alikuwa mjanja akatoa kwa serikali. Sasa wewe unasema ati Ruto one term. Unataka tena tukuje tuungane na Gachagua na unajua Gachagua anaenda kushindwa. Unajua vizuri one term ni maandamano. Kwa sababu gani? Kama Suluhu Hassan ndiye ametangazwa na kura moja na ni mwanamke. Ruto hata kama debe yake itatoka bure, anaweza kosa kutangazwa. Kama Mama Suluhu Hassan ndiye ametangazwa na kura moja hapa Tanzania. Na ni president sahi.
Imesabiwa bila stima.
Na ni president. Na mimi nataka kusema hivi, hata imeenda vizuri. 2025 tumemalizana Tanzania. 2026 January Museveni anaapishwa na nusu kura, nusu kura. 2027 tuko Kenya. Kenya tuko Kenya. Na umejua hapa kikibaki one week to election. TV, ukifungua tu TV utakuwa unakutana tu na presenter. Anaimba tu huko, watu wanadance tu hivi. Hakuna kutangazwa kitu. Hey, hakuna hivi hivi tu. Inda tu hivi. Hey, usiepe inda ni kanye. Ani kimada mi wota ma. Hiyo ndio unasikia. Alafu after 2 days, after 2 days, after 2 days, after 2 days unasikia. Oh, nani anakuja? Ule ndugu ule Nyangapuo. Anatangaza mshindi ni William Samoei Ruto Dhiambo. Alafu unaona nani? Ule Ole Sapit. Anasema hii ndio wakati tumeongojea sana na tuombea. Na sasa hivi unaona Wajaluo wote ni business community Nairobi. Sisi Nairobi hatutaki maandamano. Sitaki mniharibie biashara yangu ya kuuza dawa ya mende, sumu ya panya. Maandamano mfanye Githurai 45 kurudi Murang'a. Kwa hivyo Nairobi tuko safe 2027. We kama unauza njahe, kuja uuze njahe yako Muthurwa polepole. Hakuna mtu mwenye atakuwa anakusumbua. Kwa hivyo Mr. Speaker, sisi tumewachwa kwa serikali na sisi tuko sawa. Asanteni.
Siasa ni rati yake.